Once again, ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yako bora ya leo kuhusiana na tunamzungumzia nguli wa Bongo Flava. Tukimzungumzia nguli hapo tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Rayvanny. Sasa kuna kisa hichi kuhusiana na wanajiita, unajua wasanii Bongo kwa wanajiita majina ya wanyama. Sasa hapa tumekutana na tembo na chui. Mkali wa ngoma ya Teamo kutoka WCB Rayvanny amefunguka kuwa yeye ni shabiki mkubwa wa nyimbo za Harmonize licha ya kuwa msanii huyo hayupo kwenye lebo hiyo aliyodumu nayo kwa zaidi ya miaka kadhaa. Rayvanny amesema hawezi kuitesa nafsi yake kwa kutopenda vitu vizuri, kwani Harmonize ni msanii aliyebarikiwa kipaji kikubwa na anafanya kazi nzuri. Licha ya kuwa kwa sasa hayupo tena WCB, Harmonize ni miongoni mwa wasanii wachache wenye vipaji vikubwa. Aendelee kukazia hapo hapo, asiache kufanya kazi nzuri, kwa sababu nimeona albamu yake ni nzuri na amefanya kolabo na wasanii wakubwa Afrika, alisema. Alinukuu hayo Rayvanny baada ya kujitoa WCB. Kwa sasa Harmonize anayemiliki lembo ya Konde Boy Music Worldwide na tayari ameshaanza mambo ya album ya Afro East alivyotoa, ikiwemo ni alimshirikisha msanii nguli Diamond Platnumz. Sasa ndugu mtazamaji, hiyo ni comment ya Rayvanny. Kama tunavyojua, Rayvanny ameachia ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Dulla Makabila. Kama hujaicheki, hebu nenda kaicheki katika YouTube channel ya Rayvanny. Ngoma inaitwa Miss Buza. Kama hujaisikiliza basi nenda kaisikilize, utakuwa umetisha. Na pia usisite kabisa kutufollow katika page yetu ya Instagram, tunatumia neno hilo hilo JrawwTz, jina hilo hilo. Pia usisite kabisa kusubscribe, kuturn on updates zetu kila on air. It's JrawwTz. Let's meet again another time.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.